Kwanza tujue simba ni mnyama wa aina gani. Simba ni mnyama jamii ya paka ambaye ni jamii ya paka mkubwa kuliko jamii ya paka wengine wote Afrika, hususani pia Tanzania. Kwa hiyo simba ni paka mkubwa kuliko paka wote. Kwa hiyo anashare tabia na jamii ya paka wengine ambao tumekwisha kuwazoea. Isipokuwa utofauti wa simba ni katika namna nyingi, ni katika tabia, katika uwindaji. Hapa tunaangazia tabia. Tabia katika kushare chakula, tabia katika hasira, lakini tabia katika uzalianaji pamoja na kujali watoto. Sasa hapa tunaposema kuhusu tabia ni kwamba tabia ya simba zimegawanyika katika hayo makundi ambayo nimeweza kuyasema, lakini tutaangalia hasa katika uwindaji. Simba wanawinda katika ushirikiano na wanakaa katika ukoo kuanzia watatu, wakati mwingine wanaweza kwenda mpaka 30. Simba anabeba mimba kwa kipindi cha siku 110, almost mwezi mmoja. I mean miezi mitatu. Akishabeba mimba basi anaweza kuzaa mapacha, na hawa watoto inakuwa ni jukumu la simba wote wawili katika kuhakikisha kwamba wamewalea, na wanaanza kuwafundisha mazoezi ya kuweza kuwinda wakifikia umri wa miezi 3. Simba aliyebobea kabisa katika anapoanza kula nyama ni kuanzia umri wa miezi 5, 6. Na tunapozungumzia kuhusu usalama, simba anahitaji umakini mkubwa sana katika kuhakikisha kwamba unamuhifadhi ili kuweza kulinda usalama, lakini kulinda uhai wa watazamaji kwa maana ya wateja. Usalama wake unaanzia eneo la cage, kwa maana ya banda ambalo anatakiwa kuwekwa. Anatakiwa kuwekwa kwenye banda lililokamilika, kwa maana ya kwamba lililokuwa na uzio imara kuliko mabanda ya wanyama wengine wote, kwa sababu simba ana nguvu kali na nguvu kubwa ya kuweza kuvunja kama eneo ni dhaifu na hatimaye kuweza kuhatarisha usalama wa wateja. Kwa hiyo kwa upande wa hifadhi yetu ya Ifisi ni kwamba tumeimarisha sana eneo hili la simba. Tumeweka vyuma vyenye nguvu ya kuweza kuhakikisha kwamba simba anaweza kuzuiwa kae ndani huko pasipo kuvunja.